Wamekwambia nani habari hizi?
Si mama yake anakujaga pale kwenye ofisi yangu kwa pembeni pale. Anakujaga pale namsikia kabisa anaongea na wazee wenzake. Anawaambia kabisa na anajinanda anajifia kwamba mwanangu Huruka wiki hii anarudi. Kwa hiyo sasa kama unaona mimi sifai, sina maana, unaona kama sina masala, basi msubiria yeye umfanye we mshenga umtume aende kule.
Unajua Gutale, sio kama wewe sikuamini. Ila usinichukulie hivyo.
Wewe yule ndio mtu ambaye umemwamini na unampenda katika maisha, ndio maana ukamuuzia maisha yako kwa shilingi 50,000. Umemuuzia maisha yako, si ndio rafiki yako Huruka? Basi msubiria huyo huyo Huruka.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea.
Wewe bado unaogopa? Ngoja tufike nikuoneshe.
Dada, sio kwamba mimi naogopa. Ninachofia mimi usije kuniulia mjomba wangu kwa haraka zako ulizokuwa nazo. Angalia pia na hali yako.
Na haraka mie nataka nimpate wifi, nimechoka kukaa peke yangu.
Unajua kinachonitia wasiwasi mimi? Sijawahi kumuona mshenga wa kike, ndio kwanza leo.
Basi leo ndio utamuona. Na wewe utatoka tena kwa hadithi ya wenzio.
Eti eh? Lakini nasikia Huruka leo anarudi.
Usinitajie kabisa habari za Huruka. Biashara uliyofanya wewe na yeye sijaipenda, na hakuna rafiki yote ambaye atafurahia au atamshawishi rafiki yake afanye kama biashara kama mliofanya nyinyi.
Dada, Huruka mimi hakunishawishi, bali nilikuwa nazihitaji pesa ili nikusaidie wewe kwa ajili ya matibabu yako. Kwa mfano kama ningeacha, ungekufa je? Nini kingetokea?
Kwa nini hakukukopesha? Huruka angeweza kukukopesha hiyo pesa, wala ilikuwa hauna lazima wewe kumpa matokeo yako.
Dada, Huruka hakuwa na hiyo pesa na wala hakutaka kabisa, lakini wazazi wake ndio walitaka iwe hivyo, lakini tulikubaliana pia.
Kwa nini kusema hayo? Nilipofungua kesi tu kituoni ungeongea hayo.
Ningesema hivyo ningekuwa nimewafunga wazazi wa best friend wangu.
Yeye hakufikiria, lakini yeye alitakiwa agombane na wazazi kwa ajili yako, lakini mbona hakufanya hivyo? Nimesikia anarudi baada ya kumaliza masomo yake ya daktari kwa kutumia alama zako. Sitaki kusikia chochote kuhusu Huruka. Inatosha.
Naomba dakika 2 nikaombe location.
Kwa hiyo siku zote mlikuwa mjamba location.
Dakika moja tu tafadhali naomba. Sawa?
Mnazingua bwana.
Oh, mwanangu tuzetu.
Hii si ndefu hii.
Unaiona hii script ina inaniumiza kichwa ngumu.
Ah, wala sio ngumu. Kuna hii, kuna hii. Hii ndio kiboko yao.
Unaigiza vizuri sana, kitu ambacho nimekiona is very unique in you na nimependa. Wewe ni mwigizaji mzuri, hongera sana.
Asante, asante sana.
Lakini kwa nini unaigiza vitu ambavyo ni vidogo vidogo, vitu cheap, vitu vyepesi, vitu ambavyo sioni kama vinafanana na hadhi yako? Wewe ni mwanamke mrembo, mwanamke safi, natakiwa uigize, upate platform sahihi, sehemu njema.
Hizi kazi zetu za YouTube ndo zinatusaidia kututangaza. Na ukizingatia sehemu ambayo nipo sasa hivi, bado nisiigize. Kwa hiyo naitumia sehemu kama hii kuonyesha kipaji changu.
Unaonaje kama mimi nikikusaidia ukanipa namba yako ili niweze kusaidia pale utakapofika wakati sahihi wa mimi kukusaidia? Hii mwisho ni nne?
Ila naomba usinipigie mpaka nikupigie. Na ukiwa unanipigia nipigie mchana tu.
Usiku? Asante.
Karibu.
Mimi nilishakijua kilichowaleta. Sasa jibu langu ni hapana. Sio tu hapana, sio tu hapana huyu Zezeta kumuoa binti yangu, bali nimesema hapana hata kuingia hapa ndani kwangu.
Lakini mzee Kionzi, sisi ni watu wazima. Yaani tumekuja hapa kwa heshima tu. Kulikuwa ina haja kupigana mayowe kiasi hicho.
Napiga mayowe ili ujue ya kwamba sitaki kudhalilishwa.
Dada, tuondoke.
Msubiri kwanza na wewe. Kukuzalilisha. Haya, kukuzalisha kivipi? Kwa sababu mimi ni mwanamke.
Hata kama angekuwa mwanaume, nimesema sitaki.
Sasa na mimi nakwambiaje? Wataoana tu. Sema watakavyosema, ongea watakavyoweza, lakini wataoana. Labda mimi sio kibibi.
Wewe utakuwa uzaa hilo.
Nisizae wewe ndo Mungu. Wewe Mungu? Lione. Wewe ndo Mungu. Sizai wewe ndo Mungu. Na nitazaa.
Dada, sikia, usimalize maneno, sisi tuondoke tu.
Wao wasikutishe na wasikubabaishe. Wewe Chuzi tunampenda na yeye sinakupenda, si mnapendana? Mtaoana. Niamini mimi, mtaoana. Subiri, singine ni kwa wapi? Singine ni kwa wapi?
Kwa nini unanidhalilisha lakini wewe? Eh? Wewe unazo akili kweli wewe? Unaleta takataka nyumbani kwangu?
Wewe unanitaje? Unatuitaje? Takataka? Hivi wewe mtu mzima lakini mbona huna akili wewe? Sasa nakwambiaje? Takataka mwenyewe. Umenisikia? Takataka mwenyewe na haya nakwambia wataoana tu. Popote itakavyokuwa. Chawi mkubwa wewe. Ndio, kata kupiga michao.
Hata wakisemaje, wewe utabaki kuwa mwanaume wa maisha yangu.
Lakini mimi ni uchafu, tena ni takataka kabisa, sistahili kuwa na wewe.
Lakini mimi sijazungumza hayo maneno. Aliyezungumza hayo maneno ni baba, kwa hiyo mimi sinihukumu kwa maneno yake.
Chozi, pengine tunatakiwa tukae chini tufikirie zaidi kuhusu mahusiano yetu. Inawezekana kweli kama watu wanavyosema sisi hatuendani, na tukifosi vitu vinaweza kuja kutugharimu hapo mbeleni.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Yaani unamaanisha nini? Usitaki kuniambia unataka kuniacha.
Naona kama hakuna future baina yetu mimi na wewe.
Lakini wewe sio Mungu. Mimi sitaki hayo mambo.
Sasa wewe unataka mimi nifanyeje Chozi? Eh?
Mimi nitaishi kwenu. Baba atake asitake.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kabisa.
Sasa haiwezekani kivipi? Eh? Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi na maamuzi yangu. Labda wewe ndio hutaki.
Sio kama sikutaki, lakini mimi sihitaji wewe wakosee wazazi wako kiasi hicho kisa mimi. Chozi, jaribu basi kufikiria hili.
Huo utakuwa ni unafiki. Kama ungekuwa hutaki kuwavunjia heshima, usingenipa mimi ujauzito kabla hujanioa.
Ujauzito?
Eh. Na ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 2.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kwa lea.